Jambo tena wandugu watazamaji wa Ngochi TV, ni dada Maombi katika kipindi chetu cha maoni ya raia, na leo tutazungumzia kuhusu kufungwa na kufunguliwa ya frontiere yetu. Tuko na kaka hapa, anaweza akajitambulisha.
Bo, nashukuru sana. Majina naitwa Albert Kashindija, niko conseiller wa marché Rugenge. Bo, mimi tena nasimamia wachuruzi wadogo wadogo wa maépices na wa manguo.
Asante sana kaka, unaweza kutuambia unaishi wapi?
Bo, mimi naishi hapa tu chini Kavimvira, avenue Rond-Point.
Hapa paka Mvira tu.
Ndio.
Sasa kuhusiana na hali ya kufunguliwa na kufungwa ya frontiere, wakati balifunga frontiere, difficulté gani sawe mwenye unashimamia hii soko hapa, na hii soko ni soko yenye inapokea watu wa kutoka Burundi, difficulté gani yenye wewe ulikuwa nayo?
Okay, kusale si wa watu ya soko sume kumi conseiller ko Albert niko hapa. Tulikuwa na difficulté ya mingi sana parce que un wachuruzi walikuwa waingii, de biashara vikapanda bei sana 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 sana, parce que palikuwa hakuna entrée.
Asante sana kaka. Sasa na gisi basha fungula frontiere, wewe sa vile mwenye anashimamia soko ni unajisikia ai kuona tena basha kufungulia?
Bo, ndugu journaliste, naona kama mipaka inasaidiana sana. Uvira ni Burundi na Burundi ni Uvira. Wakati tuko déjà mahusiano mwana na Burundi, majikuta na mtoto mdogo make mchuruzi mdogo naye wa chini naye ajiretrouve mfaso gani, unajikuta mtu sasa anakia na huu vitungulu hivi na mwingine anakia na mapilipili chonga virai, ila mtaa ya 100,000 francs mbo ni 40,000 francs congolais, ndio mtaa yake personnel iko nayo ile, anarangua kitu Burundi mwele 100,000, akifika hapa anapata hata ma 50,000 francs, anafaidika hata ile 20 10,000 francs pour congolais équivalent hata ya 25,000, na inamsaidia kufanya invitation kwake.
Manake pale wewe uko na furaha sana kuona tena gisi.
Mbo mie kivyangu vraiment nakwambia vraiment niko furaha sana sababu tuko wandugu sana zaidi ya sana parce que mpaka saa hii kitungulu hii wakati mpaka ilifungiwa ilikuwa mu 500 francs, 500 francs na 600 francs, 700 francs, mais saa hii na 100 francs watampatia ni 50 francs. Tuna combien de fois na sisi peke tuna bénéficier, tulikuwa tukula tena mboga za tomati, tomati moja pasha mshuka 2000, mais jusqu'à maintenant tomati tunauza tomati 500, 200, 600 francs ya vile. Tunafurahi sana vraiment.
Sasa ni maoni gani yenye unaweza kuambia serikali yetu ile mkanda ya frontiere?
Mbo kwanza nashukuru sana wa serikali yetu ya Kongo kwa gisi iliongea na serikali ya Burundi kufungula frontière. Vraiment ile ni félicitation sana parce que si watu ya chini nasikia tulikuwa tunateseka sana, mpaka ngazi ya juu teseka kitu parce que par jour anatouche kama ni $200, $500, yeye hawezi teseka na kitu, mais si watu ya chini ndio vraiment tuko na problème sana yenye ilikuwa na tunashukuru vraiment maire de la ville Kifara Kapenda Kiki, c'est un leader total mwa hii Uvira mwenye vraiment ule jo sitamfananisha na Magufuli ni parce que anapigania uhuru sana wa wananchi hasa wadogo.
Ah,
Juu Kapenda Kifara Kiki sema de la ville ya juin mwenye dunia mzima inamfurahia kufuatana na vitu vilipitikana na kasupporter vraiment mpaka saa hii tunashukuru sana pamoja na gouverneur.
Ndiyo, merci sana babangu.
Asante sana.
Mimi jina langu Aline.
Aline, mama, unaweza kuniambia unaishi hapa au ko ingine fasi ko unaishi?
Mimi naishi Burundi.
Maki unaishi Burundi.
Ndiyo.
Sasa Burundi uko na biashara unakia uzisha huku ama aje?
Ndiyo, naleta biashara anatosha Burundi na vileta huku Kongo.
Sasa wewe sasa vile mchuuzi unatoshea biashara kule na vileta huku Kongo, wakati walifunga frontiere ulijisikiaje kuroho?
Bo, wakati walifunga frontiere nilisikia huzuni sana, kwa sababu hapa mimi ndio kwenye natafutiaga maisha. Sasa walifunga frontiere, basi mie na mie nilianza kilio pale juu ndio kwenye nilikuwa nakuwa kutafutia maisha.
Manake weye unaletea ni biashara unakia viuzishia huku ndo unaenda Burundi.
Ndio nauzisha huku Nikishaleta biashara nakuya uzisha, akisha na mimi narudia, ninakuja asubuhi, magharibi narudia nyuma.
Sasa na walisha tufungulia frontière, wewe tena sasa vile mchuruzi wetu unajisikia tena aye kuro?
Bo, mimi najisikia mzuri sana, nilifurahi sana, maana yake mpaka saa hii nasikia raha sana kwa kuona walifungua frontière. Maana sisi tuko watu wadogo kwa kuhangaika na kutafuta maisha. Sasa walifunga frontière, tuliona Mumbaya ndio hivyo tena. Me tulikuwa tunabaki kule tunaomba Mungu, tunasema Mungu leta amani Kongo ili tuendelee kutafuta maisha. Ndio vile vile na Wakongomani nao wakuwa naingia Burundi, sie wote tunasaidizana kimaisha.
Ndio.
Sasa Murundi na Mkongomani tuko bandugu.
Ndio.
Sasa chenye kilimufikia Mkongomani na sisi kilitugusa eko kule Burundi, kila Murundi aligusiwa na ile problème ya kufunga frontière. Na mie Murundi peke yangu na mimi niligusiwa na hiyo problème. Maana yake kuwa frontière ifungua, maana yake hapa tunamshukuru Mungu sana.
Sawa sawa mamangu. Sasa ni maoni gani yenye unaweza ambia serikali yetu yenye iko na kuangalia pale juu ya nguvu yenye walifaa juu wafungule frontière?
Mbo, naweza sema asante kwanza kwa serikali juu ilijitahidi sana kufungua mipaka. Pia tunashukuru kwa ajili ya hapa Kongo, tunashukuru na Burundi gisi waliungana na kusikilizana kufungua frontière. Na Mungu awabariki kabisa. Juu sie tuko tushakuwa manake hatuna raha, hatuna amani kwa sababu ya kufungua kwa frontière.
Mungu amshakosa amani.
Ndio.
Sawa mamangu, merci.
Ndio.
Asante sana wandugu watazamaji wa Ngochi TV kwa kuwa nasi mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Ni dada Maombi aliyekuwa akiongea na aliyekuwa nyuma ya kamera ni kaka Hasani. Ukitaka kupata mengi zaidi piga katika namba inayofuata hapa. Asante sana.